Dream Online TV, Sport Lady Ray Kavishe. Basi niko hapa kuhakikisha naendeleza mwendelezo wa habari pale tulipoishia, tutaendelea papo hapo. Of course ninaamini kwamba utakuwa ni mzima tena buheri wa afya. Kwenye habari kamili unaambiwa kwamba kiungo wa Simba Jonas Gerard Mkude amesema hali yake bado ni mbaya na kuwaomba mashabiki wake waendelee kumwombea ili afya yake iimarike. Amesema tangu alipoumia juzi katika mechi ya kirafiki dhidi ya KMC amekuwa na maumivu makali akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Niliumia vidole, bado nina maumivu makali ya mguu nikiendelea na matibabu Muhimbili, amesema Mkude alipokuwa akizungumza na MSL Digital jana. Ni Mwananchi hawa. Mkude aliumia juzi na kukimbizwa hospitali na gari la wagonjwa ambulance baada ya kuumia uwanjani katika mchezo wa kirafiki kati ya Simba na KMC kwenye uwanja wa Mo Simba Arena uliopo Bunju jijini Dar es Salaam. Nilikanyagwa vidole, nimekuwa katika maumivu makali tangu jana, yaani juzi hadi leo, yaani akizungumzia jana, bado hali yangu si nzuri, alisema Mkude. Katika mchezo huo Mkude alionekana akigugumia maumivu baada ya kugongana na mchezaji mmoja KMC wakati wakiwania mpira katika mchezo huo. Daktari wa Simba Yasin Gembe alisema jeraha alilopata ni kubwa, hawezi kusubiri kwa siku chache, hivyo anatakiwa kupata vipimo vya madaktari tofauti ili kubaini tatizo. Hali yake sio mbaya, lakini atasubiri kwa muda kujua maendeleo ya jeraha lake kwa faida ya afya yake na kuzuia majeraha ya mara kwa mara, alisema Gembe, ambaye basi yeye ni daktari wa timu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini unaambiwa kwamba Mkude kuwakosa Ruvu Shooting. Benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Sven Vandenbroeck limesema kuwa kuna uwezekano finyu kwa kiungo wake Jonas Mkude kucheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting Jumapili Juni 14 kutokana na majeraha aliyoyapata katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC juzi Jumatatu. Vandenbroeck amesema kuwa licha ya Mkude kufanyiwa vipimo na matibabu, bado afya yake haijawa sawa kumfanya awe tayari kwa mchezo huo. Mkude nafasi yake kucheza mechi ya ligi dhidi ya Ruvu Shooting sioni kutokana na majeraha yake, ila baada ya hapo ndio tutafahamu maendeleo zaidi. Kwa maana hiyo, kwa sasa siwezi kuwa na jibu la uhakika muda gani atakuwa nje ya uwanja hadi hapo majibu ya vipimo vya awamu, lakini kwa sasa tunaweza kumkosa. Tukiwa tunaendelea na mapambano ya kuhakikisha Mkude anarejea katika kikosi akiwa fiti. Simba ina wachezaji wengi, kukosekana kwake hakuna weza kutoa nafasi kwa mchezaji mwingine kucheza, alisema Sven. Kocha huyo alisema kuwa Mkude atalazimika kufanyiwa vipimo vya mara ya pili ambavyo ndivyo vitatoa majibu sahihi kwamba aungane na wenzake au apatiwe matibabu zaidi pamoja na muda wa kukaa nje. Baada ya hapo ndio tutafahamu atakuwa nje ya uwanja kwa muda gani na tiba ipi ambayo atatakiwa kufanya. Ndiyo maana hata katika mazoezi ya leo, yaani jana, hakuwepo. Kiukweli alipata majeraha ambayo si ya kuweza kumfanyia vipimo na matibabu ya haraka haraka ili aweze kucheza. Tutapambana na kufuata utaratibu ili kubaini tatizo na kumpatia tiba ili aweze kurudi uwanjani haraka akiwa fiti, alisema Vandenbroeck. Akizungumza na Mwanaspoti, Mkude alielezea kuwa hali yake haipo sawa kama ilivyokuwa awali, ila amefanya vipimo tayari. Sipo poa kabisa, ila nashukuru Mungu nimeanza tiba ya awali huku nikifanya vipimo zaidi kubaini tatizo na matibabu mengine, amesema Jonas Gerard Mkude. Cha msingi kilichobakia kwa sasa hivi wana Simba ni kuweza kumwombea Jonas Gerard Mkude aweze kurudia katika hali yake ya kawaida, ili basi tunajua ni first 11, ni mchezaji tegemezi ndani ya Msimbazi, japokuwa pia kuna wenzake wanaweza kukava nafasi yake, lakini pia ana umuhimu wake Kubwa sana kwa kuwa hakuna mpinzani kwa sasa hivi ndani ya kikosi, hakuna mpinzani wa Jonas Gerard Mkude. Tunaamini mwalimu ataweza kufiti nafasi yake kwa kutumia mbadala wake, lakini pia cha muhimu na cha zaidi, endelea kuifuatilia Dream ili kuendelea kujua hali halisi ya Jonas Gerard Mkude mpaka itakapokuwa sawa. Tutaendelea kukujuza kila hatua, atakuwa amepewa muda gani kuweza kukaa nje, lakini pia atakuwa amepatiwa tiba gani na ni nini hasa kitatolewa na msemaji, lakini pia daktari wa timu. Tutakusogezea kupitia hapa hapa. Kwa sasa hatuna mamlaka zaidi ya kuendelea kuongela zaidi. Cha msingi ni kuwa karibu na sisi ili tu watakapotoa update kuhusiana na Jonas Gerard Mkude tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Kavisho, kiniita Ray Kavisho utakuwa hujakosea. Ni binti pekee kutokea ndani ya Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, dropisha comment yako hapo kwa kumwombea Jonas Mkude aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Kwa siku ya leo nitakuwa sina la zaidi, nikutakie tu usiku ulio mwema wa habari zingine zitakazokujia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Dream Online TV tunakuambia we live, we love.